Ni kweli kuna matajiri badala ya kutoa sehemu kama hizi wanakwenda kutoa kwenye uzinzi. Yaani tajiri yuko lazi kuonekana, yani kusifika amempa Mwijaku, yani tajiri yuko tayari kudanganya amempa Mwijaku dola 3,000 wakati hujatoa hela, au uko lazi kujisifia umempa mtu, let's say umempa mtu 500,000 au milioni, au umemnunulia mwanamke gari, uko lazi usifiwe umemfungulia mwanamke duka kuliko kuisaidia jamii. Hawa Pangani ni mfano wa kuigwa, na hii inadhihirisha ukubwa wangu. Brand ya Mwijaku ni kubwa, inaaminiwa na makampuni makubwa, yaani sio tu kiholela holela mtaani, inaaminiwa na makampuni makubwa kama hivi. Kwa hiyo mimi ni waasi wafanyabiashara wote wajanja wajanja, na kama ulikuwa ulipitia kwenye ukurasa wangu niliwahi kutoa angalizo kumuomba Mheshimiwa Rais baadhi ya wafanyabiashara wachunguzwe, kwa sababu haiwezekani mfanyabiashara unapenda spotlight za kipumbavu kwenye jamii, haiwezekani.
Kama
Wengi tu wapo wafanyabiashara, wengi sana, wengi sana wapo. Yaani yuko mfanyabiashara, kifano nikupe mfano, yuko mfanyabiashara mmoja anatoka Iringa, anaitwa Sokoni. Yeye amenyoka, lakini wako baadhi wengine wafanyabiashara wametoka Iringa ni wapumbavu. Lakini huyo anaitwa Sokoni Mgugo, kwenye ukurasa wangu nilikuwa nampost, anaitwa Sokoni, ni mfanyabiashara ametoka Iringa, lakini hana sifa za kipumbavu.
Ila wengine wa Iringa,
Wana sifa za kipumbavu. Yaani mtu yuko radhi kusifiwa amemnunulia mwanamke gari kuliko kupata sifa kama hivi amekuja kusaidia jamii watoto wanaohitaji. Yuko radhi kukakaa kuidanganya jamii, nimempa Mwijaku dola 3,000. Wewe unaweza kunipa dola 3,000 mimi?
nani alidanganya?
Alafu Pangani wote atanipa shilingi ngapi?
Nani alidanganya, Mwijaku?
Wewe ukinipa dola 3,000 Pangani wote atanipa. Fuatilia ukurasa wangu utamjua nani.
Sawa, Mwijaku, juzi umeandika kuhusiana na Rayvanny na Harmonize.
Ndio.
Umeonyesha namna gani ni wadogo kwenye hii tasnia.
Ndio.
Wewe walivyokuwa wanajibishana kwenye mitandao, mimi nimelipa hela ndefu, mimi na hela, mimi na nyumba na stuff like that. Wewe nini ambacho kilionyesha udogo wao?
Kwanza nikwambie, siku zote tunaipigia kelele serikali kuwa waisupport Bongo Flava au tasnia ya entertainment in general. Tunaomba kila siku serikali support, watu vijana wavuke boda waende mbali, tuwafike hata Nigeria kama walishakuja kwetu huko na wakaangukia za uso, maana tuna uwezo mkubwa zaidi. Sasa ukiona msanii baada ya kukaa kufocus kwenye mambo ya msingi, mna focus kwenye upumbavu. Ndio nikasema wale wote wapumbavu. Rayvanny mpumbavu, Harmonize ni mpumbavu. Rayvanny mpumbavu kivipi? Kumwambia Harmonize lebo sio ya kwake. Yaani lebo kuwa ya kwake au kutokuwa ya kwake inahusiana na nini? Tunataka tuangalia content. Na hakuna mwekezaji anaweza kuwekeza peke yake katika maisha hata siku moja. Wawekezaji lazima wao wawili, mmoja ataweka pesa, mmoja ataweka ubunifu. Sasa hakuna sifa kusema mimi nimewekeza lebo ya kwangu, so what? Mara oh, mimi ndio nimekutungia nyimbo ya happy birthday. It doesn't matter. Onyesheni uwezo wenu, ukubwa wenu katika content. Tunataka tu compete. Sio kila siku juu pale yuko Alikiba, sio kila siku sijui yupo Mwambino. Tunataka tupate new generation. Mwangalie mtu kama Marioo anavyokuja. Anakuwa. Tatizo Marioo kinachompata naye ni kitu kimoja, ameingia kwenye uasherati, mzinzi. Mwana wewe msanii anaingia kwenye umalaya, hana miezi 6 tayari anaumwa UTI, anaumwa gono. That's very stupid. Unaona? Yaani ndio maana Tanzania tutaendelea kubaki na wasanii wale wale. Tutaendelea kubaki na Alikiba, tutaendelea kubaki na Mwambino. Tutaendelea kubaki na Alikiba kileleni, atakuwa namba 2, atafuata Mwambino. Kwa sababu gani? Ya wengine ambao mnataka kuleta challenge hamjitambui. Yaani upumbavu ni upi? Upumbavu kutumia bando lako, kutumia fan base yako uliokuwa nayo kumjibu mwanaume mmoja mwenzio. Yaani unatumia muda na fan base uliokuwa nayo kumwandikia ujumbe mwanaume mwenzio. Nikwambie tu, kwani mziki wa taarabu ulipoteaje? Au mziki wa dance ulipoteaje? Mziki wa taarabu ulipotea kwa sababu ya mipasho. Yaani mtu anaanza kuimba nyimbo, kutunga nyimbo, anamuanza Bongo5. Haiwazi jamii. Automatic mziki ukapotea. Taarabu ilikuwa juu. Lakini walivyoanza kutupiana vidongo, huyu sijui una shape ya Michelini, huyu una nini? Mziki ukapotea. Taarabu ikapotea. Mziki wa dance ulikuwaje? Choki kaingia na farasi mpumbavu, na mimi nitaingia na greda. Sasa wakawa wanawaza vitu vidogo vidogo bila kuwaza jamii, ndio kinapelekea kwenye mziki wa Bongo Flava. Sasa na wao watajikuta wanawaza vitu vidogo vidogo, hawawazi ukubwa. Kwa yule akitunga nyimbo atawaza nilikusaidia kukuandikia nyimbo ya birthday na unaye ulisaidiwa, Konde Gang ni ya jembe ni jembe. Jamii mmeifundisha nini? Kama entrepreneur, hakuna entrepreneur yote au investors wote akawekeza peke yake. Hakuna. Pangani wote huyu hapa hayuko peke yake. Lakini ukiacha makampuni yote makubwa yanayoendelea, lazima mwekeze. Kuna mmoja anaweka hela, mmoja anaweka akili, content. Sasa mnapokaa mnaponyeshana vidole, Ni ujinga. Na hii ndio ikawe ushuhuda kuwa siku zote mwanamke akiwa katikati ni ibilisi kubwa sana. Hawa wote wamegombanishwa na wanawake. Hata falme, hata kipindi cha nyuma, kipindi cha maswahaba, Mtume aliye kuambia maswahaba, muogopeni ulimi wa mwanamke. Ogopeni ulimi wa mwanamke, utawasambaratisha. Mwanamke ana ulimi mbaya. Wale wote wamegombanishwa na familia moja ya Kajala na mtoto wake. Na pale wanaishi wale kwa roho za visasi. Nani hapa asienda kanisani au msikitini? Kila siku tunahusiwa roho ya kisasi mbaya. Ndio inawatafuna wale. Huyu ana roho ya kisasi kwa Kajala, huyu ana roho ya kisasi kwa Paula. Kisasi changu nakitoaje na kupiga ulosababisha nimkose Paula. Kisasi changu nakitoaje na kupiga ulofanyisha nimkose Kajala. Kwa hiyo hawa wote wamechonganishwa na mwanamke. Wakati mimi nawaambia kuhusu ubaya wa wanawake walikuwa hawanioni. Nilikuwa naambia ubaya wa mwanamke kuishi naye bila kuoa. Lazima umuoe mwanamke ili awe katika misingi ya dini, anyooke. Kwa hicho kinachowatafuna niliwaambia mwanzo. Majuto ni mjukuu. Sasa hivi kila Harmonize sasa hivi anakaa anajuta. Why alimpa second chance? Why alimpa second chance Kajala?
Unafikiri ilikuwa ni makosa kumpa second chance?
Makosa makubwa sana. Ni sawa sawa kama unamchukua baada ya kutendwa, unaomba msamaha, unakubali kumrudisha mtu, maana yake wewe unayemrudisha ule upumbavu aliokufanyia mwanzo haujakuumiza zaidi. Kwa hiyo unataka upumbavu uzidi maradufu. Ndio kilichotokea.
Sawa,
Leo umeshare by the way, kabla hujaendelea picha hii tunafahamu miezi kadhaa nyuma ulikuwa na criticize sana Konde Gang, ikaonekana kama umehama na nini hapo upande ule
Asikuama, mimi nilikuwa nimepata changamoto ninapofanya kazi na kwa sababu Harmonize ana hela. Ana hela nyingi sana. Na wakati niko naye nilikuwa na faidi hela zake. Lakini alipokuja mwanamama ule akazuia mirija yangu ya hela.
mwanamama gani?
Kajala.
Mirija.
Mara naanza kuna siku naanza kupewa milioni, mara naanza kupewa 500,000, mara naanza kupewa 100,000, mara naanza kupewa 50,000. Can you imagine? Nikasema this is too much.
Wewe kazi yako ilikuwa ni nini?
No, mimi nilikuwa ni mpambe au mtu wa muwasho wa Konde Gang. Kwa yule alivyoingia akaziba mirija yangu, nikawa sipati hela. Kwa sababu mimi sikuficha hela ya mwisho ya Harmonize $3,000 ndo alinipa.
Ya kwanza ile.
$3,000 alivyonipa. Kwa hiyo baada ya kuingia mwanamama nikaanza kupokea milioni 500,000, milioni 500,000. Nikaona ni ujinga. Nikaamua nihame kwa sababu mwanamke alikuwa ametu akablock.
Ile na kazi ilikuwa ni ya kujitolea lakini sio ya mikataba wala nini.
Tulikuwa tumeongea mimi na Harmonize tunaongea. Mimi ndio nilomshawishi Harmonize tukae sala sala wote jirani.
Ah, okay.
Kwa sababu tulivyokuwa tumeshibana.
Kwa nini ukaamua kumpiga Harmonize na sio Kajala ambaye amesababisha usije
Ile umesema umemwomba msamaha.
Sasa nilimpiga Harmonize ili amke usingizini.
hela?
Unajua penzi ni upofu eh? Yaani wewe mtu akwambia kitu huwezi kuelewa. Yule alikuwa kama vile amerogwa. Harmonize hamjali mtu. Haendi kwenye activities yoyote ya wasanii wenzie Kajala mpaka Kajala aseme. Sasa hujua alishikwa wapi? Nilimesali usiku na mchana, nimemwombea dua yule. Mpaka ndoa imevunjika.
Umeongea naye lakini baada ya yule
Vizuri mno naongea naye vizuri mno. Mno.
amekusamehe.
Unauliza taarifa mimi anisamee nimerudi Konde Gang, hajanisamee nimerudi Konde Gang. Atake nipo Konde Gang, hataki niko Konde Gang. Konde Gang ile ni ya worldwide, sio ya kwake. Ile ni ya worldwide. Nimo Konde Gang, atake nimo, asitake nimo. Na ninaweza kuitumia logo kuposti kokote na nitaposti. Akitaka tushindane kisheria, twende mahakamani. Yaani atake ni mimi nipo Konde Gang, hataki niko Konde Gang.
Sawa, umezungumzia swala la ndoa pale kwamba kuwa kwenye ndoa mwanamke anaishi kwenye misingi ya dini, right?
Ndio.
Tumeona rafiki yako, mtu wako karibu sana Haji Manara amebwagwa na tayari alikuwa kwenye ndoa kabisa.
Ndio.
Sasa hilo labda watu wengine wanajiuliza, kuwa kwenye ndoa ndo tunaishi kwenye misingi, mbona wa Manara mwanao hivi?
Kuwa kwenye ndoa inakupa kwanza mwanamke au mwanaume kuwa na hofu ya Mungu. Kwenye kuwa na hofu ya Mungu inategemea wewe sasa binadamu, wewe ulilelewaje katika maisha yako ya ukuaji. Tunasema ahlal baiti, makuzi yako yalikuwaje? Kama makuzi yako yalikuwa pangu pakavu, hata upewe mawaidha kiasi gani huwezi kuyatubia. Haji Manara amekuwa katika misingi ya dini. Mzee Manara amemkuza Haji Manara kwenye misingi ya dini. Lakini tujiulize, ex wake amekuwa kwenye misingi ya dini? Je, dunia ameipa nafasi au akhira ameipa nafasi? Ameipa nafasi dunia. Na nyinyi hamjajua, Manara alisha give up, alisha move on toka tuko Dubai. You guys mlichelewa kupata information.
Kutupa wewe
Ali make decision mapema wakati yuko Dubai, akasema this is not the one I want. Akaambia njia hii hapo, mlango kwa wazi. Hakutegemea. Tazama Ruby anavyoenjoy sasa hivi. Nikamwambia Manara, niige mimi, mke mmoja ana raha yake, ukigeuka huku unamkumbatia, ukimfuata hivi unamkumbatia, yaani unarendemka naye kitandani. Unarendemka. Nikamwambia enjoy kwa mke mmoja utafurahi. Angalia sasa hivi na Manara hata uso umeanza kurudi, nuru imeanza kurudi. Kaanza kunawiri. Angalia jana alivyokuwa kwenye shughuli yake juzi. Kanawiri Manara.
Ilikuwaje yule mwanamke kaenda kwa Harmonize?
Tamaa. Yaani siku zote ukiwa na tamaa ya dunia utafanya chochote. Tamaa.
Na alikuwepo kweli kwa Harmonize?
Na nimwambie hawezi kupata hela za Harmonize. Nimemwandikia ujumbe mrefu Harmonize. Sio mwanamke wa kumpa hela. Harmonize akamwambia DC, nimekuelewa.
Sawa, kwenye swala la ndoa pale pale, Baba Levo bwana na mke wake tumeona wamerudiana. Amemwomba msamaha na Baba Levo amemwomba msamaha ule mzungu yule wa hatari.
Na nikwambie mimi kuhusu swala la mke Baba Levo, tulikuwa toka tuko Istanbul, toka tuko bara la Ulaya, Europe. Mwambie anisubiri mpaka nije asifungue. Wakati tuko bara la Europe, Istanbul. Mkewe alipiga simu. Akapiga simu vile hivi akawa anaomba msamaha. Mwanzo Baba Levo alikuwa mgumu sana. Nikamwambia kosa si kosa, kosa kurudia kosa. Kama atakuwa tayari kukiri makosa aliyofanya, itakuwa tija nzuri, raha nzuri ukimsamehe, ukimpa nafasi. Kwa sababu nikamwambia angalia sasa hivi unavyoishi Baba Levo. Unaishi kama mtu hayawani. Gono unaumwa wewe, UTI unaumwa wewe. Yaani maradhi yote ya zinaa unaumwa. Mrudie mzazi mwenzio ukae utulie sehemu moja. Akaambia acha nilifikirie, lakini babie Ruby akaposti kwenye kurasa yake akaomba msamaha. Nikampigia Baba Levo nikamwambia usiwe mjinga. Unapata hela lakini hela yako inaenda wapi? Kuna umalaya, kuna uasherati. Mzungu amekuchuna, tulipewa dola 6,000 6,000 na Silent Ocean. Zote kala mzungu. Amekuja kukuchuna hela huyu mzungu. Kwa hiyo amenielewa, amempokea na hivi karibuni amtumia tiketi kutoka South Africa mke wake arudi waishi pamoja.
Mimi nimaliza na ile hapa Mwijaku. Jana umemwona msanii wa Nandy, right?
Ah, hiyo sitaki.
Kwa nini sasa?